Yani salatu tarawih inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hiya sunnatu muakkada, Wakasema wana wa elimu, ikiwa Muislamu ataacha kusali sala na yuko na nguvu na yuko na uwezo, lakini kakataa kusali tarawih, basi huyo Muislamu anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni suna yenye nguvu. Sio mgonjwa.
Tena baadhi ya maimamu na maamuma zao wanafanya 20h30, saa 2:30 tumemaliza.
Naam, shura
Allahu akbar, subhanallah. Hii ni sala wala ni mchezo?
misikiti ya Bujumbura
Leo imamu wakuu wa vijana wa vijana tu. Subhanallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Islam tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha kwa huruma wake, nguvu zake, uwezo wake. Allah ametujalia tumeingia msikitini na kuweza kuidiriki salatul fajri. Waislamu leo tariki 17 za mwezi wa Shaaban. Waislamu leo katika darasa letu tunazungumza mambo ya tarawih au masuala ya sala ya tarawih. Tarawih ni wakasema ni jambo ambalo liliwekewa sheria, mimma shara'ahu nabiyul huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo liliwekewa sheria na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadhani al-mubarak, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani salatu tarawih inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hiya sunnatu muakkada, ni sunna yenye nguvu. Hiyo sala tarawih ni sala ya sunna, alafu iliwekewa sheria. Subhanallah. Wa hiya sunnatu muakkada, ni sunna yenye nguvu. Wakasema wana wa elimu, ikiwa Muislamu ataacha kusali sala ya tarawih na yuko na nguvu na yuko na uwezo, si mgonjwa, sio mgonjwa, lakini kakataa kusali tarawih, basi huyo Muislamu anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, sala ya tarawih ni ya sunna, lakini sunna ambayo iliwekewa mkazo sana. Yule ambaye sio mgonjwa kisha akakataa kusali sala tarawih, basi mbele ya Allah anapata madhambi, tena madhambi makubwa. Na sumiyatu tarawih lianna nas kanu yastarihuna fiha baina kulli arba rakaat, iliitwa swala ya tarawih kwa sababu watu walikuwa na mapumziko, kila baada ya rakaa nne wanapumzika, na kila baada ya rakaa nne wanapumzika. Rakaa nne aje wanasali, liannahum kanu yutiluna swala, wao walikuwa wanarefusha visomo, yani wanaifanya sala kuwa ndefu, yani inapofika rakaa nne wanapumzika. Lakini Waislamu tukumbuke ya kwamba salatu laili, kama ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani salatu laili mathna mathna, yani sala za usiku zinakuwa ni rakaa mbili mbili tu, yani sala za sunna za usiku zinakuwa ni rakaa mbili mbili, kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu, kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu. Sasa na sala ya tarawih ni sala ya sunna na inasaliwa baada salatu al-isha. Tunasali rakaa mbili tunatoa salamu, alafu tunasimama tena tunasali rakaa zingine mbili zinakuwa nne, tunatoa salamu, kisha tunapumzika. Ndio sheria ya sala ya tarawih. Leo sala ya tarawih tunachukua ni ya fast fast, ya haraka haraka. Walikuwa ni watu wapumzike. Tunasali rakaa mbili tunatoa salamu, tunasimama zingine rakaa mbili, tukishamaliza rakaa nne tunapumzika, tunachukua hata dakika 5 wala dakika 10, tumeikaa msikitini, tunafanya tasbihi, tunainua mikono, Waislamu wanasoma Qur'an. Inshallah nataka ndani ya hii Ramadhan tusali kama gisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisali na maswahaba sala tarawih. Alikuwa anasali anapumzika. Inshallah naomba Allah tujalie Waislamu msikiti wetu tusiwe na speed na tusiwe na haraka ya kutaka kwenda nyumbani. Waislamu, Ramadhani ni mwezi wa watu watulie, wafanye dhikri. Ila misikiti ya Bujumbura preski yote yote, nasema yote, huwa wanasali sala za haraka haraka sana. Sala tarawih ni sala ya kukimbia. Tena baadhi ya maimamu, waimamu wakuu wa misikiti na maamuma zao wanafanya shura. Hiyo shura wanakubaliana. Sala tarawih inaanza saa 2, saa 1 na dakika 45. 19 ikifika 20h30, saa 2:30 tumemaliza. Yani tena ikichelewa sana saa 2 na dakika 45. Allahu akbar. Yani maamuma ndio wanampangia imamu. Bana imamu we, basi sisi hapa tukikawia sana saa 1 tu tumemaliza. 19h45 mpaka 20h45, saa 1. Subhanallah. Hii ni sala wala ni mchezo wa mtu tunafanya? Maskini namkumbuka marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, Allah mrehemu mzee wetu maskini. Yani yule mzee kufa na sunna Burundi ni kama imepotea na yenyewe sunna.
Nakumbuka salatu tarawih msikiti wa Buyenzi barabara 13 Buju Burundi, nasema ni Burundi nzima, ndio msikiti ambao ulikuwa unafuata sunna ya sala tarawih. Marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, yani yeye alikuwa anasali salatu tarawih raka 4 kisha anapumzika hata dakika 30. Mashallah, na waumini wake wanatulia msikitini, wanasoma Qur'ani, waumini wanasoma Qur'ani, wanafanya dhikri, wanamtaja Allah, wanainua dakika 30. Sheikh ndio mzee tena ananyanyuka anaongoza ibada, wanashuka saa 4 ya usiku mzee. Allahu Akbar. Saa 4 ya usiku, wengine kule tu, wengine kutoka kule saa 2 kutoka maliza tu subhanallah. Wallahi marehemu mzee, wallahi Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Ndio mimi nasema sunna Burundi, ilipotea sunna, hakuna sunna. Hii sala saa 4 ya usiku 22h ndio tunamaliza salatu tarawih. Ila msikiti ingine kule 20h tayari wako nyumbani tena, wako vijio vya kahawa maskini. Kule kwa mzee unasikia iko nakogota pole pole, juzu lizimalizima, juzu lizimalizima 30, juzu 30 musafu amemaliza mzee siku 30. Mwenyezi Mungu mrehemu Sheikh Yusuf Mahmud ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzidi kupanua kaburi lake mzee wetu ya Rabbi. Maskini. Nafika pale 13 msikitini natizama, naangalia waimamu wa leo, waimamu wa vijana. Allahu Akbar. Ulikuwa unaingia msikitini unapiga macho kule, mzee yuko pale, ni simba imekaa pale mbele. Unasema naam, tuko na shekhe hapa. Ila leo sema msikiti yetu vijana, ona kama vile mimi msikiti wangu kijana pale vijana. Misikiti ya Bujumbura leo imamu wakuu wa vijana wa vijana tu. Subhanallah. Ndio hivyo, ndio wakati unakwenda hivyo. Nadhani wazee bana hawezi wakabakia, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abadilishe hali. Ukiangalia wazee wengi wamekwenda kaburini, wamekufa maskini. Hivi leo na ndio maana unaona vurugu vurugu misikitini leo ni vijana ndo wanaleta vurugu. Sio hata hapa kwetu. Hapa ukiangalia msikiti wetu mimi sijasikia sasa wazee wameleta vurugu msikitini. Hakuna, wazee wako ndani ya ibada miaka yao yani simzadamu hapa iko mtasbih tangu tumalize iko mtasbih ya bimara hapa najua mimi tu nitakufa kesho na kesho kutwa, ila vijana wako wanashinda. Hapana, hapana, hapana kabisa. Sasa Waislamu, salatu tarawih ni sala ya sunna na ina mkazo, inabidi watu wapumzike hata dakika basi kwa uchache dakika 10 tulia kwenye msala wako. Naam, wanaendelea wafi'luha jama'atan fil masjidi asma al-afdal, na ikisaliwa jamaa msikitini ni bora sana. Hii sala tarawih ikisaliwa msikitini ni bora sana. Faqad sallaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi fil masjid layali. Wanasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye muanzilishi wa sala tarawih, tena alisalia msikitini masiku machache tu. Sikia watu wa bid'a wanapenda kusema kuwa ewana, mbona na mweye mnasali sala tarawih msikitini? Nani kaileta sala tarawih msikitini? Na wao wanasahau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwanzilishi wa sala tarawih msikitini. Na thumma taakhara an salati bihi, siku moja Mtume baada ya siku ya kwanza Mtume alisali tarawih na maswahaba, na siku ya pili Mtume alisali sala tarawih msikitini na maswahaba, na siku ya tatu bwana Mtume aliwasalisha maswahaba msikitini. Lakini siku ya nne bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutokea msikitini, maswahaba wakawa wengi sana. Allahu akbar. Aki bwana Mtume kutokea ile siku, wanasema bwana Mtume alihofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akaifaradhisha akaifanya kuwa sala ya faradhi. Allahu akbar. Wasema yani ana Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam salla fil masjidi dhata laila. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anasema mama Aisha alisali msikitini sala tarawih, yani wasalla bi salati nas, na bwana Mtume akawasalisha watu. Thumma salla min alqabila, kisha na siku ya pili Mtume akawasalisha, wakathura nas, watu wakawa wengi msikitini. Thumma ijtamau, kisha wakakusanyika maswahaba min al-lailati thalitha, na usiku wa tatu au rabia, yani au na usiku wa nne. Falam yakhruj ilaihim, kisha bwana Mtume siku ya nne bana akawa amebakia nyumbani. Anasema falama asbaha qala, wakati ulipopambazuka asubuhi maswahaba wakamuuliza Mtume, qad raaitu alladhi sana'tu. Bwana Mtume akamwambia, enyi maswahaba, niliwaoneni jana usiku ambayo mlikuwa mmeyafanya, mlikuwa wengi sana. Na hiyo ni siku ya nne bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutokea msikitini. Bas falam yamna'uni min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu, Yani mimi sikushindwa kuja kusali na nyinyi msikitini salatu tarawih, ila nilihofia an khashidu an tufrada alaikum, nilihofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije kefaradhisha hii sala tarawih ikawa ni sala ya faradhi. Ndio maana mimi niliogopa mtume kuja msikitini kuja kusali na nyinyi. Islam, salatu tarawih sala ya sunna na mtume ndio kaianzisha. Sasa watu wa bid'a wasipandi tena hapo, wakasema ngo sisi ambao tumeileta. Na kwa nini ilikuja msikitini? Sala tarawih ilihamia msikitini zama za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, zama zake za ukhalifa wake. Maswahaba walikuwa wavivu sana, lakini zama za Abubakari walikuwa wanasali sana manyumbani. Lakini baada ya Abubakari kufa, wakati wa Umar wakawa wavivu maswahaba tena wasali wako maligala. Ndio bwana Umar akachukua fimbo akamwambia, nyie inabidi tuendeni msikitini sisi yote tukailete hii sala ya suna msikitini. Na kweli wakawa wanaisalia msikitini zama za Umar ibn Khattab, na mpaka leo hii sisi tunaisalia msikitini. Asema waqala sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume anasema inna ar-rajula idha qama ma'a al-imami, idha qama al-imam hatta yansarifa, yani muislamu yoyote, na hapa tunazungumzia masuala ya tarawih. Ikiwa mtu kama atasali nyuma ya imamu sala tarawih mwanzo mpaka mwisho, yani raka 11, ukasali nyuma ya imamu, umeanza raka ya kwanza mpaka raka ya 11. Sikilizeni malipo ya huyu Muislamu ambaye alianza na imamu. Kutiba lahu qiyamu laila, malipo ya huyu Muislamu anaandikiwa kama alisimama usiku mzima yuko na muabudu Allah, na ni wakati tu ni Muislamu ulisali baada salatu al-isha ukasali raka 11, malipo yako mbele ya Allah, yani wewe umeandikiwa ya kwamba ulisimama kuanzia saa 12 mpaka alfajiri. Wallahi ndio malipo ya mwenye kusali salatu tarawih. Aya, nakuulizeni Waislamu, na napenda kuwaona Waislamu wengi au Waislamu sijui kama wanafuataga madarasa au labda wafuatagi madarasa. Hata baadhi ya maimamu wanaotusalisha masala tarawih, unasikia imamu anasubutu kuambia maamuma, enyi maamuma saleni rakaa 8, kisha wale wenye watasimama usiku waendelee na bana, hii vitu vilitoka wapi? Yani wewe imamu mzima unawaambia maimamu maamuma, yani wasali sala tarawih rakaa 8 tu, zingine zile za witri watazimalizia nyumbani. Hivi vitu vilitoka wapi? Hivi vitu vilitoka wapi? Tena mtu akwambia bana, witri mimi nitaimalizia nyumbani. Sio kweli Waislamu, wallahi sio kweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali tarawih mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala malipo yake ni aje? Ni sawa sawa mtu amesimama usiku mzima. Haya, sasa yule mwenye kusali rakaa 8 na yeye ni aje? Malipo yake ni aje? Mimi siyajui malipo ya mtu ambaye ya Muislamu ambaye alisali rakaa 8, mimi siyajui malipo yake. Waislamu wengi wanadanganywa sana, wanadanganywa sana sana sana. Ni watu ambao bana hawafuati madarasa ya mashekhe. Yani yeye kahifadhi labda hadithi mbili na yeye shakuwa imam, shakuwa shekhe. Ndio tatizo. Malipo ya mtu ambaye alisali tarawih mwanzo mpaka mwisho, malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa kama alisimama usiku mzima. Haya, tunauliza wale ambao wanasali rakaa 8 za tarawih, je, vipi malipo yao hawa watu? Na kwa kweli mimi sijui malipo yao hawa watu. Yani wanasali tu labda ni kujifurahisha tu. Bali sisi tunatoa nasaha, ukisali tarawih hakikisha Muislamu umesali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa sala za usiku ni aje shekhe? Muislamu bwana, haujakatazwa kusimama usiku. Haujakatazwa kusimama usiku. Sala usiku. Muislamu za kusali tarawih na ikifika saa 8 ya usiku, saa 9 simama tena usali, sio makosa. Je, witri ni aje? Sio lazima mpaka ulete witri. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la witrani fil layl, la witrani fil layl. Yani bana Mtume anasema bana usilete witri mbili katika usiku mmoja. Yani witri ya sala tarawih ukaileta na nyingine tena witri ya sala za usiku. Hii vitu bana habiwaki katika Uislamu. Vitu habiwaki. Uislamu tusimamie hapo, ishara tutaendelea na tuone sala tarawih inasaliwa rakaa ngapi kawaida. Na tutaangalia sababu ni mlango mpana sana, na tujue wanasoma visomo gani na maimamu wetu wataenda aje, watawasalisha waumini aje, na yote ni mafunzo ya maimamu ambao wataosalisha salatu tarawih. Wasikie mafunzo, sio tu walihifadhi Qur'ani basi. Unaweza kuhifadhi Qur'ani lakini ukatusalisha hapa mahopa hopa, ukatusalisha vitu ambavyo bana havina Bila formule, lazima vitu viwe na formule, wasalishe watu vitu ambavyo ulivisoma, ndio sheria ya Uislamu. Alhamdulillah, wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie, tuwezeshe tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Allah, tunakuomba tupe afya iliyokuwa njema katika miili yetu, utubariki katika maisha yetu ya Burundi ya Rabbil Alamin, na uwabariki walienda kutafuta maisha nje ya Burundi ya Rabbil Alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.